Sasa hivi anaongea ongei? Aongei. Unataka ongee? Ah, jamani si tumuombee huyu kwanza eh?
Amen.
Naomba mkae basi mtachoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, sogea hapa. Inua mikono yako juu. Anaitwa nani? Nani? Aneti. Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo vikao vinaendelea, anafanyiwa vikao binti. Popote alipounganishwa na cheo alichopewa, pande wa giza, ninavuruga kila mipango. Kwa kuwa ameingia mahali hapa, hawezi kutoka kama alivyoingia. Katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahim, jithibitishe, onekana kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa damu ya Yesu. Amen. Anet. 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 Aya, anaongea. Anet. Unaitwa nani?
Amen.
Makofi mengi.
Amen.
Tena.
Amen.
Hai. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Haitarudi tena.
Amen.
Haitarudi tena.
Amen.
Haitarudi tena. Bwana Yesu ninakushukuru.
Amen.
Asante, wewe mzuri. Wewe Mungu ni mzuri wewe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Pokea utukufu.
Thank you.
Asante kwa ajili ya Anet.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Utukufu rudi kwako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Nzuri.
Attain a time.
Uone baba yake mpaka anashindwa kuamini. Ni furaha inakuwa imezidi, wakati mwingine machozi yanatoka. Mungu akutie nguvu. Haitarudi tena. Pole sana. Ha, lakini tunasema hongera. Sababu Mungu amefungua. Ukiona mwanaume analia, uwe na uhakika shetani alifanya kitu ambacho sio. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kumbuke baba huyu, uzao wake usiteseke tena. Roho ya ububu isirudi tena kwa mtoto wake. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu. Endelea kulinda familia hii. Endelea kuwalinda na kuwatunza. Tukufu kurudie. Wewe utendaye mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu. Mungu anaweza kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Jesus. Uone baba ameacha shughuli. Mtoto anauma. Haleluya. Amekuja. Bahati nzuri nimpongeze kwa sababu amekuja kanisani. Na Mungu asingeweza kuacha. Kwa sababu wakati wengine wanaenda kwa waganga, yeye amekuja kwa Mungu aliye hai. Mungu asingeweza kuacha. Unajua nimehisi maumivu ambayo anayapata. Nimejisikia ndani maumivu anapata. Lakini siwezi kushiriki maumivu aliyokuwa nayo. Sasa Bwana amegeuza kuwa furaha. Mungu akutunze. Mungu akutunze. Amini tu Mungu anafanya bure. Mungu anafanya bure. Yeye analipa utukufu. Utukufu umerudi kwake na Mungu ni wa rehema. Ataendelea kumlinda Anet. Uko form, unasoma darasa la ngapi? Form? Uko form 2. Sasa nikuombee mwanangu ukaongoze hata shuleni. Nikuombee ukaongoze shuleni. Ukawe mtu mkubwa.
Amen. Amen.
Piga magoti hapa nikuombee. Hawatakushika, hautashikika tena.
Yes.
Utasoma na utakuwa mtu mkubwa. Na niseme wazi kwenye madhabahu. Naiona neema ya kukaa ofisini serikalini.
Yes. Amen. Amen.
Utakuwa mtu mkubwa. Utabadilisha historia ya familia.
Yes, my God. Yes.
Yaani familia yako itajivunia. Na kwa baba hii itakuwa ni historia. Yaani shetani hawezi kuzuia kitu Mungu alichoweka kwako. Jesus.
Jesus.
Baba, asante na kushukuru.
Thank you, Lord.
Nimeweka mikono hii juu ya huyu mtoto Anet. Kusudi lako likatimie ndani yake. Usimwache, usimpungukie. Na huyo ambaye alimfanya kuwa bubu, akawe bubu yeye sai, akavune alichopanda sai. Hivi wakati mtoto huyu ameongea kwenye hii madhabahu, yeye asiongee mahali alipo. Chochote ambacho alipanda kitu kisichofaa kwa huyu binti kimemrudia yeye, akatubu.
Akajiweke wazi, ajue ya kuwa upo Mungu. Mtoto huyu hatashikika na mfahamu wake shuleni na mwaga damu ya Yesu Kristo, akawe mtoto ambaye atafanya vizuri. Asante, hatashikika, hatakufa, ataishi, na mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwake katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa kunifungua.
Bwana Yesu, asante kwa kunifungua.
Usiniache ninapolala, ninapoamka, ninapoingia, ninapotoka, unifunike kwa damu yako.
Usiniache ninapolala, ninapoamka, ninapoingia, ninapotoka, unifunike kwa damu yako.
Amen. Na iwe kama ulivyonena.